Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sasa mara baada ya kuwepo kwa tetesi ama taarifa mbalimbali ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Mukoko Tonombe Ticha kuweza kuelekea upande wa pili, mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimeendelea kuweza kuenea kwenye vyanzo mbalimbali, lakini baadhi ya wataalamu wa masuala ya soka wanasema kwamba Yanga endapo wana uhakika kuhusiana na Mukoko Tonombe, presha za nini ama presha ya nini? Kwa nini wasingetulia tu kama wana uhakika kwamba mchezaji huyo ana mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kuweza kuitumikia club hiyo? Tasikia ama nitakufahamisha kile ambacho Mukoko Tonombe amekizungumza kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinamhusu yeye moja kwa moja. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Voice Kitaa TV, unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA kwenye Instagram na Twitter peke yake, na itakuwa ni mpango mzima, utapatana na mimi hapo na ataweza kufahamishana mengi zaidi ambayo pia yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubwa zaidi bado ni kuhusiana na Mukoko Tonombe, lakini mwenyewe sasa amenukuliwa na kuweka wazi kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimeendelea kuweza kuenea au taarifa ambazo zinaripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na Mukoko Tonombe. Ikumbukwe kwamba alijiunga na Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili la mwezi wa 8, na hivyo ana miezi kama mitatu hivi tangu ameanza kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimeweza kupenyezewa, amenukuliwa Mukoko Tonombe na kuweka wazi juu ya taarifa hizo ambazo zimeendelea kuweza kuenea kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka. Mukoko amenukuliwa na kusema kwamba anasema kwamba mimi na mkataba wa miaka miwili na Yanga, hivyo taarifa zinazoeleza kuwa naondoka ndani ya kikosi hicho ni za uongo. Nina mkataba wa miaka miwili wa ndani ya Yanga, hivyo taarifa zinazoeleza kuwa naondoka ndani ya kikosi hicho ni taarifa za uongo. Amenukuliwa Mukoko Tonombe kwa mujibu wa chanzo cha taarifa ambayo nimeweza kuweza kupenyezewa kuhusiana na nyota huyo kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Na taarifa hizi zimeanza mwishoni mwishoni hivi mwa wiki hii ama katikati ya wiki hii, na sio mwishoni mwishoni, mwishoni manake ni kwamba ni Jumapili. Kwa hiyo katikati ya wiki hii ndo taarifa hizi zilianza kuzungumzwa kuhusiana na Mukoko Tonombe kuweza kujiunga na kikosi cha Simba. Na Simba kwenye kauli yao ambayo aliitoa Haji Manara aliweka wazi kwamba dirisha dogo la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, kuna mchezaji mkubwa kutoka katika timu kubwa atajiunga na timu kubwa. Lakini kwa Mukoko yeye pia ameendelea kuweza kukanusha kuhusiana na taarifa hizo, na uongozi pia wa Yanga kupitia kwa Hassani Bumbuli pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano aliweza kutolewa ufafanuzi kuhusiana na hilo, na akasema pia anashangaa kuhusiana na taarifa hizo kwa sababu mchezaji ndo kwanza ana miezi mitatu ndani ya timu, inakuwaje mkataba wake umemalizika wa miaka miwili? Yani mkataba wa miaka miwili umemalizika ndani ya miezi mitatu ama imekuwaje? Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimeenea, lakini hata uongozi wameshakwisha kuweza kukanusha kuhusiana na taarifa hizo, na nimekufahamisha sasa kutoka kwa Mukoko Tonombe mwenyewe na jinsi ambavyo yeye ameweza kuzipokea taarifa hizo. Mbali na Mukoko kuendelea kuweza kuhusishwa na kujiunga na Simba, ametajwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mwezi wa 11, na hii ni kwa mujibu wa bodi ya ligi ambao ndio wasimamizi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ndio ambao wamemtangaza Mukoko Tonombe kuwa ndiye mchezaji bora wa mwezi wa 10 ama kwa mwezi wa Oktoba kutoka katika kikosi hicho. Na mwezi huu wa 10 Yanga iliweza kuweza kucheza michezo minne, ikiwa ndiyo timu ambayo imeshinda pia michezo yake yote na kupanda katika nafasi waliokuwepo na kusogea hadi nafasi ambayo wapo kwa hivi sasa. Maanake ni kwamba katika nafasi ya pili, na Mukoko Tonombe ameonyesha mchango mkubwa wa kuweza kuisaidia Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi katika michezo yote hiyo, na amewashinda washambuliaji wawili akiwemo Prince Dube ambaye anaongoza kwa ufungaji wa mabao, lakini pia Prince Dube ambaye anaichezea Azam, alafu akamshinda mshambuliaji wa Gwambina, namzungumzia Meshaki Abraham, ambaye alikuwa wakishindana ama walikuwa wakishindana nani aweze kutoa tuzo hiyo ya mchezaji bora kwa mwezi wa 10, lakini mwisho wa siku Mukoko Tonombe ndiye ambaye amefanikiwa kuweza kuibuka mchezaji bora wa mwezi wa 10. Kwa hiyo Tonombe ni kama tuzo hivi zimekuwa zikimfuata kwa sababu mwezi wa 9 Yanga walimtaja kwamba Mukoko ndiye mchezaji bora alikuwa kwa upande wa Yanga. Sasa wao binafsi walimtaja tena Mukoko Tonombe lakini pia tumeona mchezo wa watani wa jadi ule ulivyomalizika, pia alitajwa kwamba yeye ndiye alikuwa mchezaji bora na akapewa kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania na tuzo yake ya mchezaji bora wa mchezo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mukoko Tonombe amekuwa ni mtu wa tuzo toka alivyoweza kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona, lakini taarifa ni hizo ambazo zimenifikia kuhusiana na Mukoko Tonombe kukanusha pia kwamba yeye taarifa zinazoendelea kusambaa hazina ukweli na yeye ni mchezaji halali wa Yanga mwenye mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo pengine tusubirie baada ya miaka 2, na ikimalizika hiyo miaka 2 tutaona kwamba je, ni kweli ama litakuwaje. Big up sana kwa Sako Mtegoa, lakini pia big up sana kwa Margaret Mvungi. Yeye ameandika anasema kwamba msitoe mchezaji hata mmoja mkataba, tuendelee kuwa nao pamoja, mnataka yawe yale yale ya Makambo, hakuna mtu kuondoka hapo, tunataka ubingwa sisi. Ndivyo ambavyo ameandika Margaret Mvungi. Haya bwana, hao ndio wenye timu yao. Lakini big up sana kwa Julius Senzia, anasema kwamba wameshazoea kupanga matokeo ndio maana wana wasiwasi. Lakini pia nitoe big up kwa Salumu Malenga, anasema ole wenu iwe kama Morrison, anazungumzia kuhusiana na Mukoko Tonombe. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwana Jimba.
Wape salamu.